اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokewa hadithi katika Sunan ya Abu Daud, katika Sunan Abi Daud, hadithi ya sahaba Abu Bakrata radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جاءه أمر سرور أو بشر به خر ساجدا شاكرا لله. Hadithi ya Abu Bakra akielezea sijda ya kushukuru. Kuna kitu katika Uislamu kinaitwa sijdatu shukr, kusujudu kwa ajili ya kushukuru, na hili ndilo ambalo insha Allah nataka nilieleze katika khutba yangu hii ya leo. Hadithi aliyepokea sahaba anaitwa Abu Bakra radhiyallahu anhu, aliyetaja al-Imam Abu Daud, anasema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaahu amru sururin, linapomjilia yeye jambo la kufurahisha, au bushira bihi, au anapopewa bishara njema, kitu kizuri akaelezewa, kharra sajidan shakiran lillah, alikuwa anaporomoka kusujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana sahaba Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, ambaye alifanyiwa muqataa, asizungumzishwe wala kuuziwa wala kununua kwake kwa muda wa siku 50, na mkewe akaondoka akarudi kwao kwa sababu amekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kushiriki kwenye vita vya Tabuki, wale watu watatu waliotajwa kwenye surati Tauba. Yani sio wametaja majina yao, lakini ile maana wa ala thalatha, wale athalatha mmojawapo alikuwa ni Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu. Sasa Allah akakubali toba yao akamsamehe Ka'b. Ikaja bishara, Ka'b ana habari. Sahaba mmoja Ka'b mwenyewe anasema kwamba alisikia sauti namwambia, ya Ka'b ibn Malik, ewe Ka'b ibn Malik, abshir, pata bishara njema. Anasema qala mwenyewe Ka'b anasema fakharartu sajidan, nikaporomoka kusujudu, wa araftu an qad jaa farajun, na nikafahamu kwamba faraja imekuja kutoka kwa Allah, amenisamehe mimi madhambi yangu, kosa langu. Lakini alifanya nini? Alisujudu kwa ajili ya kushukuru, kuonekana kwamba jambo hili ni utaratibu wameuona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linapomjilia mfano wa jambo kama hili. Ibadallah, ndugu zangu Waislam, yaqulu al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, al-Imam Shawkani rahimahullah ameleta swali na akaletea pia majawabu katika kitabu chake As-Sailu al-Jarrar. Anasema mfano mtu akiuliza neema za Allah ziko nyingi, sasa utasujudu mara ngapi? Maanake ukiamka una macho unaona neema, umepata kula neema, hiyo sijida utasujudu mara ngapi? Na neema za Allah ni nyingi kwako wewe, zipo kila siku. Akasema almuradu an-ni'amu almutajaddida Makusudio ni neema zile zenye kuja upya. Mfano, ulipata mtoto, umekaa tena miaka mingapi tena umepata tena mtoto, neema kama hizo, zile neema zenye kuja upya, allati yumkinu usuluha, ambazo inawezekana kuzipata, ila alabdi, kupatikana kwa mja, wa yumkinu adamu usuliha, na inawezekana akazikosa mtu. Imepatikana ajali, watu wameumia, wewe umeokoka kutoka salama kabisa, jambo ambalo ingewezekana wewe ukaumia au kufa au ukapona, Allah akajalia ukapona, ukaporomoka kusujudu kwamba wewe umetoka salama. Neema kama hizo ndizo zinazokusudiwa, mpaka akafikia kusema walihadha, kwa sababu hiyo, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam lam yasjud illa inda tajaddudi tilka ni'am, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa anasujudu kwenye kila neema, akisujudu kwa neema hizo zenye kuja upya ambazo zinakusudiwa, maa istimrari ni'amillahi subhanahu wa ta'ala alayhi, pamoja na neema za Allah kila siku anazo, lakini hakuwa akisujudu kila siku, anasujudu kwa zile neema mpya mpya ambazo zinawezekana mtu akazipata au akazikosa. Ibadallah, kadhalik wanawachuoni wametoa ufafanuzi. Je, sijida hii mtu atakiwa awe na udhu? Je, sijida hii mtu aelekee kibla akusujudu kwa ajili ya kushukuru? Alimamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa, ma huwa sujudu shukr, ni ipi sijida ya kushukuru? Wa hal yasjudu fi salatin, je, mtu atasujudu akiwa ndani ya swala? Am biduni salatin, au akiwa nje ya swala? Wa hal hukmuhu hukmu sujudi as-salah, na je hukumu yake ni sawa na ile hukumu ya sijida ya ndani ya swala? Min haythu tahara, kwa upande wa kuwa mtu tahara, wa satru al-aura, na lazima sharti la mtu ajistiri uchi, wa ghairuha, na mengine katika masharti, am la, au hapana. Wama huwa duau almustahabu fiha, na ni dua gani ambayo inapendekezwa mtu kusoma katika hiyo sijida ya kushukuru? Maswali haya yaliulizwa nani? Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, akajibu akasema, sujudu shukr, sijida ya kushukuru, huwa sujudu min ajli ni'matin ammatin saqaha Allahu lilmuslimin. Sijida ya kushukuru ni kusujudu kwa ajili ya kupata neema yenye kuenea ambayo imewaenea watu wengi, Allah amewapa Waislamu wote. Inawezekana neema ikawa hivyo, au ni'matin khasatin, au neema maalum saqaha Allahu lishakhsi, ambayo Allah amempa mtu fulani. Inawezekana ikawa janga limetuokoa mji mzima, au inawezekana mtu fulani ampate neema hiyo, kaujudi waladin lahu, kama mtu kupata mtoto, wakasalamatihi min hadithin, na kama vile mtu kusalimika kutoka salama kwenye ajali, wanahwi dhalika, na mfano wa mambo kama hayo. Mpaka akasema walamma balagha as-Siddiq radhiyallahu anhu maqtalu Muslim
Al-Kadhab, na wakati ilipofikia habari Abu Bakr Siddiq kuuawa kwa bwana mmoja akidai utume anaitwa Musailimatul Kadhab, kwa sababu ilikuwa katika vita vya Yamama katika khilafa ya Abu Bakr Siddiq, ikamjia habari kwamba yule bwana tushamuua. Masahaba walipigana, ameuawa Musailima, kharra sajidan lillah. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu aliporomoka akasujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shukran lillahi ala ni'matihi bimaqtali al-khabith aduwillah, akamshukuru Allah kwa neema yake ya kuuawa huyu mtu muovu adui wa Allah Musailima al-Kadhab. Akasema Sheikh bin Baz rahimahullah, fa idha bushira al-insanu bi shay'in, mtu akipewa bishara njema ya kitu chochote ambacho yasuruhu, kinamfurahisha yeye, wasajada lillah, na akasujudu kumsujudia Allah, shukran, kwa ajili ya kushukuru. Hadha yuqalu lahu sujuda shukr, hii ndio inaitwa sijida ya kushukuru. Umpata bishara njema, kitu cha kufurahisha, ukaporomoka sijida moja tu ukasujudu. Hilo ndio jambo, tukio hilo au kitendo hicho kinaitwa sijida ya kushukuru. Kadhalika akaendelea na mambo mengine kuelezea, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen akatoa ufafanuzi kuhusu habari ya mtu kuwa tahara au kutokuwa tahara. Bali mahali pengine Sheikh bin Baz rahimahullah amesema wasahihu, na kauli iliyo sahihi, La tushtaratu lahu tahara, hapashurutishi mtu kuwa tahara. Sijda ya kushukuru hapashurutishi mtu kuwa tahara, bali huwa mithlu sujudi tilawa, bali hiyo ni mfano wa sijda ya kisomo. Kama mtu anasoma Qur'ani hapo akafika sehemu ya sijda, anaweza kusujudu hata kama yuko tahara. As-sahihu annahuma la yushtaratu lahuma at-tahara. Kauli iliyo sahihi kwamba sijda ya tilawa na sijda ya kushukuru haishurutishi mtu kwa tahara, bal la mani'a min as-sujudi wa in kana ala ghairi tahara, bali hakuna kizuizi chochote mtu kusujudu hata kama hayuko tahara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, ibadallah, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika khutba yangu ya kwanza nimeelezea kitu kinachoitwa sijda ya kushukuru ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwamba alisujudu kwa hadithi ya Abu Bakra, na wanawachuoni wametoa maelezo kuhusu sijda hii ya kushukuru. Nikataja maneno ya Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala yaliyo kwenye kitabu chake As-Sailu Al-Jarrar, inaitwa As-Sailu Al-Jarrar. Kadhalika ufafanuzi wa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa kwamba mtu je awe tahara au asiwe tahara, tumeona ufafanuzi wake namna ulivyo. Hapa nitamalizia maelezo yangu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, dhikri ya kusoma ambayo mtu anatakiwa asome akisujudu. Jambo la pili, je, kuna swala inayoitwa salatu shukr? Maana hili jambo pia lipo, watu wanalifanya. Mimi naelezea sijda ya shukr, sijda ya kushukuru imethibiti katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhusu dhikri ya kusoma katika sijda ya kushukuru, Al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala anasema, fa in qulta, ikiwa utauliza au utasema, lam yarid fil ahadith, haijapatikana katika hadithi, ma kana yaquluhu sallallahu alayhi wasallam, maneno aliyokuwa anayasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sujudi shukr, katika sijda ya kushukuru. Haija hadithi kuelezea kwamba alikuwa anasema nini. Famadha yaqulu as-sajidu lishukr, basi atasema nini yule aliyesujudu kwa ajili ya kushukuru? Ameleta swali hilo, akasema qultu, ninasema mimi, yani Imam Shawkani, yambaghi an yastakthira min shukri llahi azza wa jalla, inapasa mtu akithirishe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Azza wa jalla katika ile sijida yake, akizidisha sana kumshukuru Allah. Kwenye Qur'ani ipo, katika sijida tilawa ipo, na hii pia ipo katika sijida tilawa, kuna maelezo yake ya sijida shukuru, lakini vinafanana zote. Sijida inakuwa ni moja, mtu anasujudu kama vile katika siku ya Ijumaa alfajiri watu wakisoma surati Sajda wanasujudu, lakini ndani ya swala. Kama ni nje ya swala haishurutishi mtu kuwa tahara, kama wanavyoeleza wanawachuoni, kauli yenye nguvu. Kwa hiyo atakithirisha mtu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lianna sujuda sujudu shukr, kwa sababu sijida yenyewe imeitwa sijida ya kushukuru. Kwa hiyo kithirisha sana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika, je, akiwa mtu yuko ndani ya swala anaswali, alafu akasikia maneno ya bishara njema, labda akasikia watu wanazungumza uko nje kwamba fulani ampata mtoto na mtu fulani wenyewe ndio wewe, mkeo amejifungua, kile umesikia uko ndani ya swala, utasujudu kushukuru na uko ndani ya swala? Alipouliza Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah akasema anna salata tabtulu, swala itabatilika bisujudi shukr, kwa mtu kusujudu sijida ya kushukuru. Kwa hiyo sijida hii haisujudiwi ndani ya swala, tofauti na sijida ya nini, ya kisomo. Kama mtu anaswali akasoma sura ndani yake kuna aya ya kusujudu, atasujudu sehemu 14 katika Qur'ani, pamoja moja ina khilafu baina ya wanazuoni, lakini hii sijida ya kushukuru haiwi ndani ya nini, ya swala, li'annahu la alaqata lahu bis-salah, kwa sababu haifungamani na swala, hii inakuwa nje ya swala, bikhilafi sujudi tilawa. Anasema tofauti na sijida ya kisomo, lianna sujuda tilawa, kwa sababu sijida ya kisomo liamrin yataallaqu bis-salah wa huwa al-Qur'an, ni kwa sababu ya jambo lilofungamana na swala na jambo lenyewe ni Qur'an. Unakuwa unasoma nini? Qur'an, na Qur'an ni muhimili mkubwa ndani ya swala, na ndio maana swala ya alfajiri inaitwa Qur'an kwa sababu inasoma kisomo kirefu rakaa ya kwanza, ndio swala refu kuliko swala zote za faradhi, rakaa ya kwanza ya alfajiri. Allah kwenye Qur'ani akasema wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Hapo maana yake ni swala wa Qur'an alfajri, na swala ya alfajiri, inna Qur'an alfajri kana mashhudan, hakika swala ya alfajiri imekuwa ni yenye kushuhudiliwa na malaika wengi wanahudhuria, wanapishana baina ya alasiri na swala ya alfajiri. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia hotuba yangu, kuna kitu kinaitwa salatu shukr. Je, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo swala inaitwa swala ya kushukuru? Mpita hii maneno katika vitabu vya Kishafi, wanawachuoni wa madhhabi ya Kishafi wanasemaje? Mfano al-Imamu Ar-Ramli, nikisema amefariki mwaka 1004, sisi tuko 1440 na ngapi? 1004, yani zaidi ya miaka 400 imepita na 40. Ar-Ramli wanamuita Shafi mdogo, Imam Shafi mdogo. Bwana huyu mwenye kitabu chake Tuhfatul Muhtaj, kitabu maarufu Sharia Minhaji, anasema laisa lana, hatuna sisi katika madhhabi ya Kishafi, laisa lana, hatuna sisi salatun, swala yoyote ile, tusamma salata shukr, inayoitwa swala ya kushukuru, hatuna, hatuijui katika madhhabi ya Kishafi swala hiyo. Tofautisheni sijida ya kushukuru na swala ya nini? Swala ya kushukuru, hivyo ni vitu viwili tofauti. Na ndio hivyo hivyo Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala anasema la a'lamu annahu warada shay'un fi salati shukr, mimi sijui chochote kwamba kuna hadithi imekuja inaelezea swala inaitwa swala ya kushukuru, wa innama alwaridu fi sujudi shukr, hadithi iliyokuja zimekuja kuelezea sijida nini ya kushukuru, lakini sio swala ya kushukuru. Na wengine katika wanachuoni Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na yeye pia katika Fatawa An-Nur ala Darbi anasema pia kwamba ashukru laysa lahu salatu, kushukuru hakuna swala dhatu ruku'in, swala baina rukuu wa qiyamin, na ina kisimamo, hapana. Wa innama lahu sujudun, kushukuru kuna sujudu fakat, basi ndio iliyothibiti katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Sisi hivi tunavyoishi na hii dini, wajibu wetu ni kujifunza dini na kuitekeleza, kadhalika kuwafikishia ndugu zetu. Sisi tujifunze vita kwamba hii dini tukishasoma tutakuja kutia moto nyumba za watu, wala hatujaona maelekezo hayo. Lao kama ingekuwepo ndio kuiga mtume tungefanya, wala sisi tusoma dini kwa sababu tutakuja tutawakufurisha watu wengine. Ya nini? Na mtu si wako. Isipokuwa haya tunazungumza na mengine, hilo ndio wajibu kwetu sisi. Leo umeswali, umejifunza, umeshajua jambo kama hili, kesho upate neema fulani ukasujudu ukashukuru, maana umemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio umenifuata mimi kwamba nimekuja na mimi, umemwiga mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika mafunzo mengine tunayopeana yaafikiane na Qur'ani na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana jana wakati nafanya muhadhara pale mjini nikazungumza maneno kuhusu mwezi wa Rajab. Nikataja kitu kinaitwa salatu raghaib, inaswaliwa Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab kuamkia Ijumaa. Nikanukuu maneno ya Imam Nawawi rahimahullah akiitaja kwamba hii ni swala ambayo ni munkara, bid'a kabiha katika kitabu chake Al-Majmu', ni bid'a mbaya, munkaratan, ovu kabisa, ashadda al-inkar, anasema maneno haya. Lakini swala alafu akasema lam yusalliha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hajaiswalipo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba. Mimi nikauliza, kwa nini Imam Nawawi aseme swala hii ya kuiswali Mtume wala masahaba? Mbona hakusema hata wazee wetu hawakuswali? Mbona hakuwataja? Na yeye alikuwa na wazee pia. Kwa sababu mahali pa kuchukuliwa ushahidi wa dini ni kwa Mtume na nani na masahaba, wala akasema wala na imamu wanne, kwa sababu wameishi katika karne tatu bora, ndio mahali pa kuchimbua dini. Sasa kuwa mimi nimekosana na mzee wangu kwenye dini, tumefanana kweli, kwa sababu ninatokana na yeye, lazima nitafanana naye. Ndio maana mtu kufanana na wale na mjomba wako mlevi kweli kweli, aswali swala tano, wewe unaswali, lakini fanana naye kila kitu, ni mjomba wako kweli, huwezi kumkataa. Je, kwenye dini utamsema? Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, suala la kuwa kwenye dini umezungumza kitu fulani, umempinga mtu fulani, lakini mzazi wako mzee katika mji ni shekhe mkubwa. Tumeishi hivyo na wazee wetu pia washehe, na tunazungumza hivyo hivyo. Tunaweza kuzungumza hili, lakini hatujavunja heshima, hatujamtukana mtu, hatujamtaja vibaya, maana wana nafasi zao kwenye kuzaa, kwenye kule, haya masuala mengine. Lakini tunapozungumza dini, haambiwi mtu avunjiwe heshima kwamba amesha swala kushukuru hivyo. Mbona miaka mingi tunaiswali? Walikuwa hamjui. Miaka mingi kwani mliswali Madina kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa mliswali juzi tu, kama miaka 50 70 itakuwa vipi miaka mingi? Kwa hiyo maneno kama haya yasichukuliwe kejeli kwamba watu wamepingwa jambo fulani, jambo limezoeleka. Hapana ndugu zangu, si hivyo, wala hatuna hivyo. Hatujaleta manhaji mbaya, hatujaleta ukhawari, wala hatuna mwezi kutahariri sisi, wala tuna kadha, hatuna kadha, hatuna jambo lolote, wala mali za watu. Wabaki hivyo hivyo watu na vitu vyao. Lakini sisi tunazungumza ile dini kwamba ili tunalolijua kwamba ndugu zetu tuwaambie, tunawaambia kwa ajili ya kutaka salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kukutaka wewe au mfuate mtume wako sallallahu alaihi wasallam, lakini tuipate salama hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatakabalia amali zetu, tukabadilika sisi, wakabadilika watoto wetu, vizazi vyetu huko mbele, ikawa tumekufa sisi, lakini katika wale ambao kadama sidiqin tunatajwa kwa kheri kwa yale tuliyofanya katika mambo ya kheri hapa duniani, kuliko kufa mtu ukawa unatajwa kwa ubaya na uovu. Jambo hili ni jambo baya kabisa, sababu utakuja nalo siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitafaa mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule aliyemjilia Allah na moyo uliosalimika. Nasal Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin